Kwa hiyo mimi kusaidiwa wewe kwako ndo imekuwa shida.
Kwani kipi kinachoendelea kati ya yeye na yule muuni?
Sasa kwani unawaza nini?
Hapana, haiwezi kuwa sawa. Kila siku akusaidie huyo huyo. Hivyo unaona inaingia akilini? Hata tukimkalisha mtu mzima yoyote hapa tumwambie hilo swala ataamini? Sasa ile namba haigawanyiki, ni 45, isije ikaniua mimi. Naomba mimi na wewe tuachane. Naondoka, nikirudi nisikukute. Halafu kingine sasa, utaniwekea ufunguo wangu pale pale unapokaa.
Oh, nifungie nisitoke kama mfungwa, nimbie kasuku marijani rangi ya chungwa. Nifungie nisitoke kama mfungwa, nimbie kasuku marijani rangi ya chungwa. Baby, hivyo ndo ninapenda mimi, mapenzi ya sinema nionyeshe mimi, vya chini uvunguni vyote nipe mimi, na tena haitoshi kaniroge mimi. Oh, oh, ah, ah. Na ukiona nitakuchukia bora uniroge, na ukiona nitakuzingua bora uniroge, na ukiona nitakuchukia bora uniroge, na ukiona nitakuzingua.
Ina maana huyu mwanaume ndo kabadilisha sehemu ya kuweka funguo. Kumbe alikuwa serious eh? Oh. Saizi salama. Hivi Awazi, ina maana ulikuwa serious kuachana na mimi?
Ndiyo, na tena sasa hivi nimepata kitoto cha 2000, sio 2000 kamili, 2020. Nyie watoto wa mjini si hamwezi kufanya kazi, mabroiler. Sasa nimetafuta katoto kadogo dogo.
Nimetoka hapo ndani kwako, nimekuta umehamisha sehemu unapoweka funguo, alafu anakuja mwanamke mwingine anachukua funguo, anafungua, anaingia ndani.
Jamani huyu. Hivi kuna kitu chochote unachonidai? Ushawahi kunilipia kodi labda, bili ya maji labda ukalipa, vilukuluku. Eh? We msichana, koma tena ukome kufika kwenye viwanja. Sio kama unanielewa. Na ukipita eneo hili, ona kama umepita kituo cha polisi. Tena ukome. Umenielewa?
Sio vizuri lakini Awazi.
Oya, kila mmoja sasa afate maisha yake. Sihitaji buguza, nahitaji utulivu. Tena naomba uondoke sasa hivi. Mimi nafikiri nitakuwa nimeeleweka.
Vyote nipe mimi, na tena haitoshi kaniroge mimi. Oh,
Karibu.
Asante.
Naona leo umeamua kunitembelea mpaka nyumbani.
Ndio, nimeamua kutembelea.
Karibu.
Asante.
Ngoja nitoe viti basi tuongee hapo nje.
Hivi Kamiko, unaelewa nini kuhusu mahusiano?
Mimi kuhusu mahusiano sielewi chochote.
Ina maana hujawahi kuwa na mpenzi?
Hapana, kuna mwanamke nilikuwa nampenda sana. Alinifanya niishie pabaya sana.
Kamiko, we ni mtu poa sana. Yaani mara nyingi inatokea yani nikikabwa unakuja unakuwa unanipa msaada. Yaani mimi nimekuchukulia wewe mtu mzuri sana. Nilikuwa naomba tuwe wapenzi.
Unanishangaza dadangu. Hivi unajua Kamiko unaongea naye sasa hivi tofauti na wa mwanzo. Mimi sikuwa hivi. Sikuwa naitwa Kamiko kama unavyonifahamu wewe. Mimi nilikuwa naitwa Mexico People. Ila kwa sasa hivi nimeamua tu kubadilika kwa sababu ya matatizo niliyoyapata. Usingekuwa unapiga stori na mimi hapa.
Kamiko, mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Lakini yani ni mtu ambaye yani ajali, yani kama vile tu yani hana mpenzi, yani ajali kuhusiana na mimi chochote. Lakini wewe unajali, umekuja umeniokoa. Yaani umeniokoa tena zaidi hata ya mara moja. Mimi kusema kweli yani nimevutiwa na wewe.
Basi sawa, hamna shida.
Kwa hiyo umenikubalia ombi langu. Nashukuru sana.
Bora uniroge ukiona nitakuchukia, bora uniroge ukiona nitakununia, bora uniroge ukiona nitakununia.
Ah, nimeshaelewa sasa. Yaani hapa ndo najaribu kuunganisha picha nielewe nini ulichokuwa unamaanisha. Wewe mwanamke ni shetani sana wewe. Yaani sijawahi kupata mwanamke shetani ibilisi kama wewe, mshenzi mmoja. Kwa hiyo huyu alikuwa anakusaidia, mara unasema sijui nimekabwa, kuna kaka mstaarabu amenisaidia. Kumbe ustaarabu wenyewe ndo huu. Kumbe ujinga wenyewe ndo huu mliokuwa mnaufanya. Sasa si bora ungeniambia tu. Na umefanya makosa sana kuachana na mimi. Yaani bora uniroge. Yaani na mimi nilijua tu huo msaada anaokupa huyo kaka sio bure. Yaani na wewe bro unajifanya 45 si 32. Mimi siogopi chochote. Yaani mimi hapa ninavyokuambia, yaani ama zako ama zangu, mimi kumwacha huyo mwanamke, yaani bora uniroge. Wallahi hivi. Yaani mimi oa. Ila mapenzi mchezo mchafu sana yani. Yaani unaweza ukapenda mwisho ukaishia kulia tu.
Ah, Kamiko. Sasa siku zote hizo unatukazia, tunachukua mali unatukazia, kumbe huu shauri yako. Ah, Unazingua, ungesema ukweli. Afu mmeendana kinyama yani. Huyu mrefu kidogo, huyu mfupi kidogo. Ah, oa nimekubali. Kwa hiyo zile zana za kumeza rozari, usalamu Maria mwingi, kumbe mali yako ile. Si ungetuchana mapema tusingekuwa tunamletea miosho yule. Sema nini? Nimewapenda. Natamani kama vile mimi ndio ningekuwa wewe. Au kule gerezani mlifundishwa mapenzi nini? Maana sasa hivi yani mpaka nashindwa kuongea. Ila mpendeza sana wanangu.
Ndo mjue sasa yale mang'amng'amo zile mlikuwa mnamletea nini, itikeli itikadi zile mnamletea nini za kumtekateka. Chaneni nazo, zima ngoma wifi yenu sasa hivi.
Mimi sasa hivi shemeji yenu, yale mambo yenu sio ya kunikabakaba uoni, mimi sitaki tena, acheni hayo mambo yenu.
Ah, oya, saluti, saluti. Mimi sina neno brother.
Ah, wewe mwanangu.
Oya.
Blaza mpata bonge la demu. Umependana kinyama yani. Da. Oya.
Mimi pale sina comment tena mimi. Sepe bwana.
Bora. Oya mwanangu Devi, na mademu wanazingua kinyama, ni bora hata mwanangu nipige nyeto.
Ah, mademu wanazingua nini mdogo wangu? Hizo ni watoto 2000 mnang'ania sana mapenzi siku hizi. Uchawi sasa hivi smartphone. Ukiwa na smartphone map kibao. Ma Telegram manini manini. Sasa nyewe mnaendeleza kubebishana. Mimi nishafunga mkataba na sabuni. Sabuni sasa mimi ndo mke wangu. Sasa wewe endelea kupambana na mademu watu 2000 hao. Watakutoa nyongo mdogo wangu. Achana nao.
Freshi.
Kama kawa.
Uhakika.
Misha zinasemaje?
Unyama.
Zile wakati za jana ulimalizana nazo.
Uhakika nimemaliza.
Mimi hata sijapa hai wanangu. Kuna kitu kimoja kinanichanganya Devi. Oya, mapenzi. Mapenzi mchezo mchafu sana wanangu. Sio siri.
Kuna msela alikuwa amekaa hapa amechukua viti vyake umehamisha umekaa navyo. Mnanichanganya yani wewe huyu unasoma mapenzi wewe unasoma mapenzi. Hebu nielezee kwanza shida nini?
Unamjua huyu brother anajiita Mexico People sijui Kamiko Michael.
Familia si ndio mtutoa.
Ah! Oya, hizi alizoleta yeye ni dharau kwa sababu haiwezekani. Yaani ninavyoongea na wewe nimekutana naye hivi macho kwa uso, yuko na mama mtu wangu. Manake yeye alipotoka huko jela huo upili wake anataka kuja kumalizia kwa mama mtu wangu hivi. Ah, hiyo sio haki, sio haki. Devi yule ni mwanako sana, mwambie mimi sitaki mambo hayo. Au kama vipi tuungane tukamnanilii namna gani hivi, aniachie mimi mtu wangu, alichokifanya sio kweli.
Hebu acha mieyusho kwanza. Yule manze si ulimkataa siku ile mimi nakuona. Uko unamtukana mitusi sijui nini.
Sasa hayo yanazungumzika. Shida yule dem sijui kapewa nini na yule baba, kwa sababu yule ni mibangi, yeye na mibangi tu. Sasa anajifanya kaelimika, sijui mstaarabu. Hamna ustaarabu wowote. Yaani yule amevaa ngozi ya kondoo tu, ila ni chui ndani yake. Oya wanangu, naombeni mnishauri nifanyeje? Leo yule mtoto mimi bado nampenda wanangu.
Hem, tulia kwanza. Alafu wewe na huo ufupi ulionao kama kijusi. Unaweza kukaa na yule mtoto mkali vile? Juzi nimekutana na Kamiko na yule demu. Njia panda pale. Wameshikana, wamependeza kishenzi. Kamiko mrefu kidogo, yule demu mfupi mfupi kidogo. Sasa mkiwa watu wafupi wewe naye inakuwaje? Yule demu achana naye. Mwache blaza mle ndo zamu yake. Maana siku ulimchalazia mbona wewe sikutaki. Mimi nilikuwa nasikia pale nyuma nyuma ya nyumba pale unamchalazia kishenzi. Wewe mwache Kamiko afaidi. Katoka jela kule. Miaka mingapi ile sio mchezo. Kule hamna cha sabuni wala nini. Kuoga kwenyewe unaoga maji makavu. Bora kulikuwa na sabuni hapo angetumia hata kuna nini. Wewe yule mwachie Kamiko. Mwache Kamiko amle. Alafu sasa hivi sasa wewe acha tu mwanangu. Juzi kati ile sikaenda kumsalimia Kamiko. Eh bwana. Nimefika pale mezani.
Nikakuta hotpot 7, sijawahi kuonaga hicho kitu. Mara sijui kuna nini, mara sijui kuna nini, mara huku sijui kuna nini. Dogo hivi siku ile kwenda wewe?
Yaani pale yani ni kujilamba lamba tu nini, yani kula kula manyama chips nini, au sio mwanangu Devi? Yaani pale ni kula kula tu. Yaani vitamu vitamu, yani ni kula tu, ni kukanda, ni kuponda tu mwanangu. Afu wewe mtu mfupi dakika za mwisho tazenshen mwanangu, wewe tulia. Yaani wewe tula mtoto wa kiume, wewe tafuta mtu mwingine ishi naye. Chana sisi bana, nazingua zensheni zako.
Kwa hiyo wanangu mnanikataa au si? Afu mwanangu mimi nilikuwa najua yani mtu wa maana, nilikuwa najua kabisa yani wewe ni mtu poa kinoma. Kwa mtoto wa kiume kabisa unajisifia umekuta mahotpot 7. Na ulivyokuwa handsome boy hivyo. Yule dakika ya pili anaweza akakugeukia hata wewe hapo. Alafu naye mwanangu, sikia nikwambie kitu. Usije ukajiona umemaliza kwenye haya maisha. Sema mwanangu, si mama nikataa. Poa. Fresh. Yaani mimi mwenyewe nawanyea alafu bado poa tu. Baridi kwani nini kwani? Wana wasela wasela mavi kama nyinyi. Alafu msipende vya bure, msipende vya bure watoto wa kiume nyie.
Wewe tena.
Samahani mpenzi wangu. Nimekuja kwa mara nyingine kukuomba msamaha. Sijui naweza nikapata nafasi tukiingia ndani tukaongea kidogo.
Ni kwenu hapa.
Mpenzi wangu, mimi sijaja hapa kwa ugomvi. Nimekuja tuongee.
Mimi na wewe tumeachana. Mimi nimefika hadi kwako, sijui umebadilisha sijui sehemu ya kuwekea ufunguo, umeleta sijui kidem kingine kile nimekiona eti turudiane. Wewe vipi?
Yaani mimi kuachana na wewe bora uniroge. Aki walai. Ndio maana hapa nimekuja kukuomba msamaha. Hivyo ni kitu gani ambacho unielewi labda? Au huyo mwanaume uliompata anakuchanganya sana? Eh? Yule mwanaume ni 45, namba chafu. Yaani yule sisi ndo tunamjua. Alikuwa anaitwa Kamiko Maiko, Mexico people. Manake ni mtu mbaya. Wewe unajua watu wa Mexico walivyo wewe? Yule ninavyokuambia amekaa jela zaidi ya miaka 13 na pale aliporudi ana namba kama 32 aliyowaua watu. Sasa mimi nashangaa unaishi na mtu wa design hiyo. Kweli mamangu, mimi nakuhurumia ndio maana nataka turudiane mamangu.
Yaani huyo 45 mimi mwenzako ndo ninampenda, yani ndo nimezimia kwake yani. Sawa eh?
Nisikilize vizuri. Huyo mwanaume unaishi naye, siku likikupata la kukupata, utakuja kuamini maneno yangu. Na huu ndo muda mzuri kama hapa tunawafaidisha majirani, eh? Tungeingia ndani tuongee, kila kitu kingekuwa sawa mpenzi wangu.
Baby, unajua mimi niko ndani huko nasikia makelele tu.
Be.
Nini kinachoendelea?
Si huyu hapa.
Bro, mimi ni mwanaume mwenzako. Alafu hichi unachonifanyia sio kitu poa. Kumbuka sisi ndo tutakao kuzika wewe.
Sikia. Huu kuanzia sasa hivi ni mtu wangu, afu kuwa na heshima. Sijui kama unanielewa. Sasa tufagilie mabisho babu. Wewe pita hivi. Hapa kione kama kituo cha polisi. Sitaki unirudishe nilipotoka. Sijui kama unanielewa. Naongea kirafiki.
Niroge mama,
Bora uniroge,
niroge, niroge.
bora uniroge. Sitaki tuje tugombane, nia yangu mimi Tane kama mapacha baby wetu fanane, wanaoshoboka tuwatukane, na ufia maumivu ya
Baby,
Be,
mapenzi.
samani.
Oh, yote sitalia, utaniona mshenzi.
Naomba kidogo tuongee.
Oh, nifungie nisitoke kama mfungwa, nimbie kasukuma rijani rangi ya chungwa. Baby hivyo ndo ninapenda mimi, mapenzi sinema nionyeshe mimi.
Baby, sijui pa kuanzia. Kiukweli kabisa mimi sijui pa kuanzia. Ila ninachotaka tu kukwambia, nakushukuru sana. Yaani sina cha kukulipa kiukweli. Umenifanya nijihisi wa thamani sana na nijione wa tofauti kwenye maisha yangu. Sikuwahi kuishi maisha kama haya. Eh? Siku ulivyonibandika bandika mapicha picha. Wewe naona raha kweli kweli. Hivi unajua mimi nilivyokuwa zamani na sasa hivi tofauti kabisa. Zamani mimi huwezi kupiga stori na mimi kama hivi. Sijui kama unanielewa, lakini najua wewe huwezi kunielewa, lakini mimi ninamaanisha na ninajua nini ninachokiongea. Kiukweli kuachana na wewe bora uniroge. Yaani bora uniroge.
ni kweli, maana mi mwenyewe hapo mwanzo ndikopo na mtu alikuwa anipendi, anijali, yani anihudumii chochote, lakini wewe hapo unanipenda, unanijali, unanihudumia kila ninachokihitaji, unanipa. Yaani kiukweli mimi nimekupenda kwa moyo wangu wote, na nilikuwa naomba unioe, maana kuachana na wewe bora uniloge.
Tia mabukta machizi mkinama na mkiinuka, we mzuka ukipanda vwa shati ya mabukta.
Tunisha vifua huku shati mmevua, msiofie vumbi wanangu kesho mtafua. Tunisha vifua huku shati umevua, msiofie vumbi wanangu kesho mtafua. Twende pale, twende kule, twende huku, rudi hapa, twende tena. Mimi nataka mnionyeshe ugaigai, mimi nataka mnionyeshe ugaigai.